Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Sasa tumefika kwenye eneo lenyewe. Ni Issa Musa Cloud 112 mwenye filamu is back. Cloud, Leo ni uzinduzi wa filamu ya Usijisahau, filamu ambayo umekuja kuintroduce hapa nyumbani na baada ya kuwa umekaa kwenye nje ya game kwa muda mrefu sana.
Yes, bro.
Watanzania labda pengine watarajie nini kipya kwenye filamu ya Usijisahau?
Mimi nadhani mengi sana ya kutarajia. Changamoto zipo kidogo, haziwezi kukosanika, lakini kuna utofauti mkubwa sana kutofautisha na picha iliyotumika katika picha hii. Lakini challenge moja ambayo naipata wakati nakuja kufanya preview hapa katika cinema, unajua kuna ule wigo unapoanza kushuti filamu, kama unavyoshuti filamu katika jumba la cinema, basi unapokuwa kwenye location lazima ufanye setup zako kabisa za kwenye cinema, sababu ukileta filamu ambayo umeishuti kama tunavyoshuti City, alafu unapokuja kuconvert, kwa leo, hata leo ninachotaka kukizungumza mtu akikiona pale sicho ninachokiona mimi, lakini ukienda ukiangalia katika screen ya kawaida utapata ile image inayoizungumzia kwamba ni quality nzuri na filamu yenye kiwango. Lakini ukija katika jumba la sinema unaweza kukuta vitu vingine kama havikuridhishi fulani, kutokana kwamba imeshatanuliwa, hasa ule uwezo wake kama unakwenda kile ukiconvert inakwenda kupungua. Kwa hiyo inayo imenisaidia kujua, sababu siku zote mtu unapotaka kutengeneza kitu lazima uwe unajifunza, ama sivyo? Kwa hiyo imenifurahisha sana kwamba imenipata kujua kwamba next project nitakayoifanya na
Nchini Sweden kuna msemo uliibuka Bongo, filamu za kibongo zimepoteza mwelekeo, filamu za kibongo zimeondoka, wanasema na marehemu Kanumba. Now you are back. Filamu ya Usijisahau umetengenezea Sweden. Lakini pia umehusisha Watanzania, amini wasanii ambao ni wa Tanzania, wakongwe majina, Wastara, Barafu na watu wengine. Kwanza unakubaliana na msemo wa Bongo kwamba sanaa ya uigizaji Tanzania imeyumba? Na kama unakubaliana nalo, yani how do you come with something new in your mind kwamba sasa unakuja kuinua sanaa ya filamu Bongo?
Mimi niseme kwazi, siku zote wanasema kwamba haumnyimi mtu neno la kuongea, na yoyote anayesema kwamba sanaa ya Bongo imeshuka ni maono yake, na anayesema kwamba sanaa ya Bongo kaondoka nayo Mheshimiwa Kanumba ni maono yake. Usimnyime mtu haki yake ya maoni, ama sivyo? Lakini mwisho wa siku kikiwa kama mimi Cloud ukiniuliza nitakwambia haijashuka, bali kuna vionjo vidogo vidogo ambavyo sisi watayarishaji wa filamu hatujawafikisha wadau wetu wa sasa, kwa sababu kadiri maisha yanavyozidi kuwa yanabadilika. Kwa hiyo inatakiwa tubadilike katika uandaaji wa filamu zetu. Yeah.
Maandalizi ya filamu hii kidogo sana, kwamba unajua umefanya filamu nyingi nchini Tanzania, umeandaa filamu nyingi sana, lakini this is your first movie to, nafikiri kwa kuiandaa ukiwa nje ya nchi. Mazingira ya uandaaji na utofauti kwa kuandaa filamu Sweden na Tanzania ama nchi za nje ukoje?
Lugha nayo ina changamoto yake. Unajua kule wenzetu kila kitu wanachokifanya ni Kiswedish tu, na kidogo ukiwa na mama hapa, kwa sababu yeye anasikia Kiswahili tutakwenda sawa, lakini mwisho wa siku changamoto kubwa kwenye lugha. Lakini kwenye support, wenzetu wana support, pamoja kwamba kuna gharama kidogo inapatikana, lakini support wenzetu wanatupa support kubwa sana sana kabisa.
Swali matatu ya mwisho ili nisikuchoshe. Nyuma, maudhui ya Usijisahau. Kwanza wazo lilipatikana vipi Usijisahau? Is it a true story? Kama sio true story, wewe Usijisahau na Watanzania watarajia maudhui gani? Maana Watanzania leo wataipokea filamu hii kwa mikono miwili. Kwanza wamekumisi muda mrefu kwenye tasnia. And wanakufahamu uwezo wako ni mkubwa kiasi gani. Okay, watarajia nini kwenye Usijisahau?
Neno usijisahau kwanza, hili neno limetungwa na mama hapa. Yeye ndo ametunga hilo neno. La pili linaeleza bayana kabisa katika maisha ya mwanadamu kutokujisahau pahala popote unapokuwepo katika maisha. Hata ukila vibaya ni hatari, ukajisahau pale kuna matatizo yake, ama sivyo? Lakini story kama story hii tunaizungumza leo inamzungumzia kijana wa Kitanzania ambaye ameacha familia yake, ametoka, amemchukua mdogo wake, wamekwenda nje ya nchi. Kufika kule akajikuta sasa akashanogewa na nchi, akaamua kujisahau. Baada ya kujisahau akamkuta kumkuta Mungu akampunish. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba unapojisahau basi Mungu atakukumbusha.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Vyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.